Maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam leo wameonekana askari wa jeshi la polisi wanaozunguka huku na kule. Kama umewahi kuona doria za mipakani kwenye vilinge vilivyokithiri uhalifu na maeneo nyeti ya serikali yanavyozungukwa na askari, basi ndivyo ilivyo sehemu kubwa ya Dar es Salaam leo.
Biblia inazungumza kwamba enyi wazazi msiwachokoze watoto. Mzazi yoyote mwenye akili akishaona mtoto amekuwa kuwa huwa anatafuta namna ya kuongea naye ili asiendelee kuharibu mambo, kwa sababu huwezi kumchukua mtoto wa miaka 18 ukamchukua mzazi ukaanza kumtandika, utakuta amekugeuzia kibao, mkaanza kupigwa vizuri au mkaanza kupigana ngumi, na mzazi ndiye atakayeonekana kichaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapigana na mtoto badala ya kumwacha tu, kwa sababu asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Pia maisha haya ambayo tunaishi kana kwamba tuko sijui enzi hizo za Burundi vita, Kongo vita, Rwanda vita, enzi hizo vita. Hivi amani lazima iletwe kwa mtoto wa bunduki kweli? Hivi mtu ambaye, jamani, mimi ni mtu wa Mungu ambaye naweza nikaongea hivi na nikaamua kwa haki. Hivi kweli maneno haya hapa yanaweza yakavunja tu, yakaleta uvunjifu tu wa amani? Uvunjifu wa amani unaleta kwa kuua mtu. Unapoua mtu unajaza hasira ndani ya mtu, kwa sababu unakuwa umemwaga damu ya mtu. Lakini huyu mtu, kuna maneno mazito yametoka upande wa kwanza, mazito ambayo klipu mbalimbali zimeongelewa, chinja chinja, sijui jamani, watu tukapoteza, msiwatafute hawa wakifanya hivi, yametoka upande wa pili. Mimi niko katikati, sina kadi ya Chadema wala ya CCM. Nipo katikati. Mimi huwa napigia kura mtu anayeendesha mambo vizuri. Huwa sipigii kwa sababu nina kadi, hapana. Naangalia upepo unaenda wapi. Huyu anafanya vizuri, napigia huyu. Huyu anafanya vibaya, napigia huyu. Kwa hiyo mambo yanakwenda kama hivyo. Hata Tulia nilipigia kura mimi hapa, niliweka kidole changu na nikaonyesha mtandaoni nimempigia kura Tulia mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mambo yanakwendaje, unapiga hivi, unakwenda hivi, unapiga hivi. Na baadaye mwisho yote watu wakaanza kututukana, mmekoma, si mlienda kuchagua wenyewe, mmekoma. Sasa ni watu wa Mungu ambao sasa tunahitaji tahadhari kubwa kusimama ili kuleta upatanishi kati ya mtu na mtu. Huu upatanishi, huyu mtu anapodai haki yake kwamba jamani, nataka labda mwili wa huyu ambaye alitekwa amepotea upatikane. Kwa nini mhalifu akisema vibaya serikali anapatikana haraka sana, lakini mtu akipoteza maisha, hayupo, ametekwa, amepotea, hapatikani kiharaka? Lazima mtu mwenye akili timamu ajiulize, kizazi kilichopo cha sasa si kama cha zamani, cha sasa ni kingine kabisa. Isaya 56:10 Biblia inasema kwamba walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbu walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbu hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Yaani kila mmoja kwa faida yake. Hakuna mchungaji anayesimama, yani wako wachache, ila hao wanasimama kwa faida ya Mungu. Mtu anayesimama kwa faida ya Mungu hatojali maisha yake, hata atakapouawa hatojali maisha yake. Kwa nini? Anasimama kwa niaba ya watu wengi. Na mchungaji hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kondoo sio wale unaowachunga wewe tu, kwa ajili ya watu wa Mungu, ili amani iwepo katika nchi. Kwa hiyo mahali palipo na makosa ni lazima pazungumzwe, pasipo na makosa patapongezwa. Ila kama tutaacha mambo yanakwenda vibaya, na watu wa Mungu tunaojiita watu wa Mungu tupo, mambo yanaharibika, ujue Mungu atakasirika, na akishakasirika ujue tu, au akikasirika ujue tu mambo yatakayofuata ni mabaya zaidi. Kama leo hii Tanzania tu mtu katangaza labda maandamano, mimi siko upande wa Chadema nimesema, katangaza maandamano, ametangaza maandamano tu tayari mitutu ya bunduki. Hawa wengine wanaendelea na mikutano.
Hawa wengine wakitangaza maandamano ya amani kutembea tu, kwani pale walihalifu nini walivyotembea tembea? Si walitembea wenyewe kilomita nyingi, basi wakamaliza wakaondoka. Kwa nini hawa wanapoanza kutangaza usiwache watangaze? Kwa sababu kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kama wewe ni mzuri utapigiwa kura tu, lakini kama wewe ni mbaya utachukiwa tu. Labda ulazimishe kura za wizi, lakini kama ni kura za halali ambazo Mungu atafurahishwa na mamlaka yako yeyote utakayepita, wewe ujue Mungu atakuwa nawe nyuma yako, kwa sababu ni kura halali. Sasa kazi ya mchungaji ni kuleta amani. Mimi nafikiri mzazi, ni vema ungekaa chini upimanishe, uangalie hivi nini chaweza kuwa sawa. Hebu ngoja niwaruhusu. Mbona siku ile niliwaruhusu hao wakatembea tu? Wewe niwaruhusu watembee, watakapoleta fujo ndio nitakapowachukulia hatua. Lakini hao wanatembea tu na kupiga mikelele, amani amani, tunataka waliotekwa, tunataka nini? Waache wapige wanavyoweza kelele ili yawashtue hayo mambo, wale wanaoteka washtuke nao wasirudie kuteka tena. Naongea hapa mimi kwanza hali yangu si nzuri kiafya, kwa sababu najua tayari ishapigwa ngumi na watu wanaojijua wao wenyewe kwamba walinipiga ngumi ya staili gani, mpaka uwezo wa kukaa unanipa shida. Kiona asilimia kubwa clip zangu zinaishia dakika 10, siwezi kukaa muda mrefu. Sasa nasema hivi, wazazi, msichokoze watoto. Maisha haya Tanzania, maisha haya Tanzania, haya hivi Tanzania, hivi hivi Tanzania tunakwenda wapi hivi? Yaani hivi maisha haya Tanzania tunakwenda wapi hivi? Hivi wazazi wa mimi niwaambieni, kama mtu wa Mungu, tafuteni amani, na amani haiji kwa mtoto wa bunduki, bali nakuja kwa mazungumzo yaliyotulia, huku ukiwa umekaa mnazungumza, tufanye nini ili mambo yaende sawa. Lakini kama mambo yatashindwa kwenda sawa, huu mtoto wa bunduki, watu wanazidi kuwa na hasira ndani ya mioyo, na wakishazidi kuwa na hasira, mambo yatakavyokuwa ni mabaya zaidi. Asante.